Mke wa Alikiba Amina kupitia wanasheria wa kampuni inayoitwa Shaban Associates LLP wa huko nchini Kenya wamempa barua au inaitwa demand notes Diamond Platnumz, ambayo inatokana na kile kijembe ambacho kilitafsiriwa kama vile Diamond amemtupia Alikiba na kumwingiza Amina kwamba amewahi kutembea naye, ambapo alianza kusema kwamba tukizungumzia masuala babies hunifikii, habari yangu na Amina nadhani unayo, unakumbuka ilivyokuwa. Sasa hii hapa ilitafsiriwa kama vile Diamond Platnumz amemaanisha kwamba amewahi kutembea na mke wa Alikiba, kutembea naye kimapenzi kama kitu cha kumkejeli Alikiba. Hivyo ndivyo ilivyotafsiriwa. Na unakumbuka vile vile Amina naye pia alitafsiri hivyo. Huko nyuma, wiki kadhaa zilizopita, aliandika na kumuelezea kwamba Diamond alichokifanya ni sawasawa na mnyama, kitu kama hicho. Well, sasa amechukulia hili swala kisheria zaidi, na Ijumaa hii amepost kupitia page yake ya Instagram. Hii hapa ni demand notes kutoka kwa wanasheria wake ambao wanamwakilisha wanaitwa Shaban Associates LLP, na katika caption akaandika she is a woman, mother, daughter, sister, she is a person, akimaanisha kwamba ni mwanamke, ni mama, ni binti, ni dada, ni mtu. Temporary post, au sio? Kwa maana ya kwamba ameweka hii post kwa muda tu na baadaye atakuja kuiondoa. Sasa hii hapa ni post ambayo ameweka, kwa hiyo ameambatanisha hapa hizi barua ya kwanza demand notes kutoka kwa wanasheria wake na kutafsiria kwa Kiswahili. Na hii ni barua ambayo wao waliandika tarehe 10 mwezi wa 8 mwezi huu, wakiandika to Nasib Abdul Juma Isaac alias Diamond Platnumz, dear sir. Sasa kichwa cha habari wanasema demand for apology and retraction of false, malicious and defamatory social media post Amina Khalif. Apology ni kuomba radhi, retraction maana yake ni pale unaposema kauli fulani halafu unaambiwa uikanushe, useme kwamba no, naomba radhi, hicho nilichosema si cha kweli, ndio wanaita ku retract. Magazeti huwa wanafanya hivyo, kama pale ambapo wanaandika habari ambayo inaonekana kwamba kumbe sio kweli, basi wana retract ile, wanairudi, wanayachukua yale maneno kwamba tulichosema sio kweli. Kwa hiyo sasa wao wameomba hivyo. Hii kichwa cha habari kinatafsiriwa kama kutaka kuombwa radhi, kukanusha posta kwenye mtandao wa kijamii ya uongo na ya kuchafua makusudi. Tunarejea jambo hapo juu ambapo tunamwakilisha Amina Khalif na ambaye maelekezo yake tunakuelekeza hapo chini. Mteja wetu tajwa hajawahi kuwa na mazungumzo au makutano yasiyo na weledi, yasiyo na maadili, yasiyofaa na au yenye kutia mashaka na wewe kama ilivyodaiwa, kwamba muda wote amejiweka mbali na vita vya kwenye mtandao wa kijamii kati yako na msanii yeyote na sio mume wake peke yake, kwamba licha ya madai ya hapo juu umeendelea kusema uongo, vijembe na mafumbo yenye kuchafua dhidi ya mteja wetu kwenye majukwaa yako mbalimbali ya mitandao ya kijamii, kwamba kwenye akaunti yako ya Instagram ulichapisha, kusababisha kuchapishwa na maneno ya caption yaliyosambaa kwa kiasi kikubwa, habari yangu Amina nadhani unayo. Kwa hiyo amenukuu yale maneno ambayo Diamond aliandika, ambayo yanatafsiriwa kumaanisha kuwa wewe na mteja wetu mlishiriki kwenye mahusiano ya kimahaba kinyume na maadili, kwamba ulichapisha maelezo ya uongo lakini pia yasiyokuwa na ukweli, ya makusudi yenye lengo la kuchafua na yenye kinyongo kwa kipimo sawa, kwamba machapisho hayo yamemsababishia mteja wetu wasiwasi, anxiety, madhara kihisia kwa maana tension, chuki, kejeli, ridicule, maumivu yasiyoelezeka na mateso, ikiwemo pia kwa marafiki na ndugu zake, kwamba maneno yako ambayo hayakufikiriwa yanamshusha hadhi yeye na familia yake nzima, ukizingatia kuwa ni mtu anayefahamika sana vyote yeye binafsi na kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii. Maelekezo yetu kwa hiyo ni kutaka kuombwa msamaha, kuomba radhi kwa njia ya maandishi na kuyaondoa, yani kuretract au kufuta post au maelezo yaliyomchafua. Baada ya kupata barua ya kuomba msamaha na kauli hiyo kuondolewa kuwa retracted, tutaingia kwenye majadiliano ya makubaliano kulingana na fidia utakayoitoa wewe. Vile vile kama hautofikia takwa letu ndani ya siku 7 kuanzia tarehe iliyopo hapa, kwa maana watakaopata hiyo barua, tupo huru kukuchukulia hatua ya kisheria yote kijinai na kimadai kwa gharama zako mwenyewe. Kwa hiyo hapa sasa wanasema kwamba Diamond Platnumz aombe radhi, lakini vile vile ayaondoe yale maneno, a retract kauli yake, na hii afanye ndani ya siku 7. Akimaliza hivyo, basi wataenda katika hatua nyingine ambao watazungumza, watafanya majadiliano kati ya wanasheria wa hawa wa Amina pamoja na Diamond na wanasheria wake, ili Diamond amlipe pesa fidia kutokana na madhara ambayo amemsababishia kutokana na kauli yake hiyo, ambayo wao wanasema sasa madhara aliyompa Ni kwamba yamesababisha apate wasiwasi, apate anxiety, tension, madhara ya kihisia, kiakili, chuki, watu wamchukie, watu wamkejeli, na maumivu ambayo anasema hayaelezeki pamoja na mateso. Kwa hiyo wanataka hivyo. Baada ya hii barua kutumwa kwa kampuni ya Diamond na Diamond mwenyewe, Diamond na wanasheria wake, ambaye yeye sasa Diamond wanasheria anawatumia wanaitwa Rank Attorneys, chini ya mwanasheria wake aitwaye Frank N. Modestus. Well, sasa wao wameijibu hiyo demand notes, barua ya wanasheria wa Amina wameijibu, ilikuwa ni tarehe 15 mwezi huu wa 5, so ni juzi tu, siku tatu zilizopita. Barua yenyewe sasa kutoka kwa wanasheria wa Diamond inasema majibu ya demand notes au majibu ya barua kwa ajili ya kuomba radhi na ku retract. Tafadhali rejea jambo tajwa hapo juu, ambapo tupo kwenye maelekezo makali ya Nasib Abdul Juma Isaac maarufu kama Diamond Platnumz na Wasafi Limited, ambaye hapa anatambulika kama mteja wetu. Moja, mteja wetu anakiri kupokea barua au demand notes yenu ya tarehe 14 Agosti mwaka 2023 yenye namba SHA mkwaju NRB mkwaju AM mkwaju 23. Mbili, mteja wetu yupo katika mshangao mkubwa na maudhui au tuseme content ya kilichomo ya demand notes yenu, barua yenu ambayo ina madai mazito na yasiyo na msingi wowote. Mteja wetu hajawahi kusema popote kuwa na mazungumzo mkato, makutano yasiyo na weledi, yasiyo na maadili, yasiyofaa na au yenye kutia mashaka na mteja wenu. Ni bahati mbaya sana kuwa barua yenu haielezi kwa urefu kivipi na lini posti inayoshutumiwa iliyotajwa na mteja wenu anayetumia jina la Amina Khalif. Tatu, aya ya 3 na ya 4 ya barua yenu inamshutumu mteja wetu kusema uongo, vijembe na mafumbo yenye kuchafua dhidi ya mteja wenu. Hii imefikiwa hivyo baada ya mteja wetu kuposti maneno yaliyonukuliwa kwenye barua yenu, habari yangu na Amina nadhani unayo. Hata hivyo, kama tulivyoeleza kwenye aya iliyopita kuwa barua yenu imepungukiwa taarifa kiasi cha kushindwa kuweka wazi lini mteja wenu alitajwa kwa majina yake yote na yanayofahamika. Kama ni matumizi ya jina Amina ndio tatizo, mmewaza ni watu wangapi wenye majina ya Amina wanaweza kuja na kudai kuchafuliwa? 4. Kuelewesha zaidi katika hili, kuchafuliwa ambalo ndio msingi wa barua hii inajikita kwenye maelezo yenye kuchafua ambayo yanatafsiriwa kumaanisha maelezo yaliyosemwa dhidi ya mtu ambayo yanadhuru heshima mwingine kwa kumwingiza kwenye chuki, kujiona hafai au kukejeliwa, au ambayo yanapelekea kumshusha kwenye hadhi ya wanajamii. Hii imenukuliwa kutoka kwa kitabu nadhani kinaitwa Lord Atkin katika kesi ya Sim versus Stretch ya mwaka 1936. Okay, sheria kwenye suala hilo ipo wazi na maelezo yoyote yanayokidhi kuwa ya kuchafua lazima yawe na mrejeo kwa, yani reference kwa mdai, na mrejeo au utambulisho wake usiweze kupingwa. Tano, ni msimamo wa mteja wetu kuwa jina Amina halimhusu mteja wenu, na hata kama ingekuwa hivyo, madai ya mteja wetu au tafsiri ya maelezo yanayosemwa yamefanywa kutokana na kificho au maana ya pili. Hakuna sehemu kwenye posti inayoshutumiwa pametajwa kuhusu kuwa na mahusiano nje ya ndoa na mteja wenu. Tafadhali mjulisheni mteja wenu kuwa pindi maana ya asili natural na ya kawaida inapokuwa si ya kuchafua, lakini mtu anapotaka kuleta kitendo cha kuchafuliwa, wanapaswa kuthibitisha kificho au maana ya pili, hapa akimaanisha latent or secondary meaning. Yaani kwa Kiswahili sasa kuthibitisha kificho au maana ya pili. Mfano, fumbo innuendo ambalo linafanya maelezo kuwa ya kuchafua. Mteja wetu anamwalika mteja wenu kuthibitisha hilo. Sita, ni busara kuelewa kuwa fumbo hurejelea hali ambayo mtu anaeleza swala la ukweli, ila tafsiri isiyo ya kweli inatolewa kutokana nayo. Hata hivyo, kwa hali hiyo kufikiriwa kama ya kuchafua inapaswa kuwa ya kuhusiana na mteja wenu. Saba, maudhui ya barua yenu kusema kuwa kauli ya mteja wetu inatafsiriwa kumaanisha alikuwa na mahusiano ya kimapenzi nje ya maadili yanapingwa vikali kwa kutokuwa na msingi wowote, uongo uliopikwa na taarifa inayojulikana zaidi na mteja wenu. Haiwezekani kupata umaanishaji kutoka kwenye kauli ambayo kwanza haihusiani na mteja wenu. Nane, kwamba kama mteja wenu akichunguza kwa makini maelezo yaliyochapishwa na mteja wetu, atabaini kuwa hakukuwa na madhara kiasi cha kuharibu heshima yake na hayakumlenga yeye kwa namna yoyote ile. Inawezekana kwa mteja wenu kukosea dhamira ya mteja wetu, ukizingatia kuwa wote mteja wenu na mteja wetu ni watu wa habari, yani media personalities wenye tabia zinazoheshimika. Tisa, maelezo ya mwisho kwenye barua yenu hayaoneshi jinsi mteja wenu alivyoumizwa na kuathirika na kauli ya mteja wetu kwa sababu moja kubwa.
Maelezo yaliyochapishwa na mteja wetu hayakulengwa kwa mteja wenu. 10. Tafadhali mshaurini mteja wenu kuwa mteja wetu anakanusha madai yote yasiyokuwa na msingi pamoja na madai ya fidia kwa hasara ambayo haina uthibitisho. Mwisho, Rank Attorneys, Frankie N. Modestus Advocate. Kwa hiyo Diamond Platnumz na wanasheria wake wanasema kwamba Amina aliyetajwa katika hiyo kauli ya kwamba habari yangu Amina nadhani unayo, sio Amina Khalif, anaweza akawa ni Amina mwingine. Ndio maana wanasema kwamba ina maana wakina Amina wote na wao wakiamua kuja mbele wakasema kwamba amechafuliwa itakuwaje? Kwa hiyo kauli ya kina Diamond ni kwamba Amina hapa anayosema sio Amina wa Alikiba, na kwamba madai wanayosema hayana msingi wowote, na kwamba hawawezi kuomba radhi, na vile vile hawana mpango wa kusema wakae wazungumze ili wamlipe fidia kutokana na hasara au madhara yaliyotokana na kauli yake. Kwa hiyo Diamond Platnumz amegoma kuomba radhi na kuretract kauli yake kwa sababu Amina aliyemzungumzia hapa sio Amina Khalif, mke wa Alikiba. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.